Naam, tusalie kwenye muktadha huo huo wa siku ya walemavu ambapo wito umetolewa kwa serikali kutunga sera na mifumo maalum kwa minajili ya kuwasaidia watu walio na ulemavu. Shirika lisilo la serikali la Ushirika Wema linalohusika na maslahi ya watu walio na ulemavu limesema kwamba wakati mwingi watu hao walio na mahitaji maalum hupuuzwa na kunyimwa fursa zilizopo. Wito huo ulitolewa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu walio na ulemavu.
Katika sherehe zilizoandaliwa huko Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi, shirika la Ushiriki Wema na washirika wake walitoa msaada wa viti vya magurudumu, vyakula pamoja na bidhaa muhimu kwa watu walio na ulemavu.
Asante, asante KJ, KJ kuja hapa.
Mbunge wa eneo hilo John Kiarie alisema serikali imejitolea kutekeleza mipango iliyowekwa kwa ajili ya watu hao walio na mahitaji maalum ili kuhimiza ushirikishaji wao katika masuala ya elimu, afya na uwezeshaji wa kijamii na kiuchumi.
Parliament, there have been quite a number of efforts that have been put to aid people living with disability. And this is an ongoing conversation. So where there is a matter coming up on the floor of the House that has to do with people with disability, we make sure that we're on the front line for championing such legislation, such policy, and such regulation.
And I want to speak to developers to make sure that all passages are friendly to everyone, and also to make sure that learning institutions are friendly to people living with disability, and for community to drop the stigma.
Wakati huo huo, kampuni ya Safaricom imeshirikiana na Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu katika kuhimiza ujumuishaji wa watu hao katika mfumo wa kidijitali. Safaricom kupitia mpango wa Technology for Good haitawatoza ada watu wenye ulemavu katika tovuti ya kutafuta ajira, jambo ambalo litawezesha watu 5,000 walio na mahitaji maalum kutafuta ajira na mafunzo katika mtandao huo bila malipo kupitia rununu zao.
We overhauled our old registration system and introduced new registration system that generate detailed information about persons with disabilities in this country up to the ward level.
Purity Musyoka, Darubini Wikendi.